Na maafa. Ehe, mmemaliza? Sasa labda tu niombe radhi, tulikuwa tuzungumze mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni mafanikio ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 4, hususan tumejikita kwenye hospitali zetu hizi za kanda, hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali maalum pamoja na taasisi zetu NIMR na TFDA. Lakini kwa sababu ya muda, Dr. Hassan amesema alikuwa na presi tangu asubuhi, kwa hiyo tumeona tusiwachoshe. Ajenda yangu ya pili ilikuwa ni kutoa taarifa kuhusu hali ya afya nchini, lakini hususan kuzungumzia mwenendo wa magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo nimeamua kwa sababu ya muda na nyie mnataka kwenda kuchakata taarifa, leo nisome hii ajenda ya kwanza kuhusu hali ya afya nchini, alafu tutakuja siku nyingine tutazungumza mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha huduma za afya ikiwemo huduma za matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kuzungumzia kuhusu mwenendo wa magonjwa ya milipuko nchini kwa mwezi Septemba na hatua zinazochukuliwa na serikali kuzuia na kudhibiti magonjwa haya. Na kwa kuanza ni kwamba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikitoa taarifa kwa wananchi mara kwa mara kupitia kwenu wanahabari kuhusiana na mwenendo wa magonjwa ikiwemo magonjwa ya milipuko, kwa Kiingereza tunaita epidemic disease, nchini na hatua ambazo serikali inazichukua kuzuia na kudhibiti magonjwa haya. Magonjwa ambayo tunayafuatilia kwa karibu na kutoa taarifa mara pindi yakitokea ni 14, ambayo ni pamoja na ugonjwa wa kipindupindu, polio, kimeta, kuhara damu, homa ya uti wa mgongo, mafua makali ya ndege, surua, pepopunda ya watoto wachanga, kichaa cha mbwa, ndui na magonjwa yanayosababishwa na virusi na homa yanayosababisha damu kuvuja. Haya ni pamoja na ugonjwa wa Ebola, Marburg, Rift Valley Fever, homa ya dengi, chikungunya, lakini pia tunafuatilia magonjwa kuhusu macho mekundu, tauni na homa ya virusi vya manjano. Kwa hiyo leo taarifa yangu itajikita katika magonjwa haya 14 ambayo ndiyo pia yanasimamiwa na kanuni za afya za kimataifa, International Health Regulations za mwaka 2005. Na utoaji wa taarifa za magonjwa haya zimerahisishwa na wizara, ambapo vituo vyote vya kutoa huduma za afya nchini, vituo vya serikali na vituo vya huduma visivyo vya serikali, ngazi zote kuanzia ngazi ya chini, hutoa taarifa hizi kwa kupitia mfumo maalumu wa kukusanya taarifa za magonjwa kwa njia ya simu, kitaalamu unaitwa Integrated Disease Surveillance and Response, IDSR. Hii hupelekea taarifa zote muhimu kuhusu magonjwa nchini kupatikana kwa haraka na kwa wakati na kuiwezesha serikali kupitia Wizara ya Afya kuchukua hatua ili kudhibiti magonjwa haya mara moja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kwa kipindi cha mwezi Septemba 2019, Wizara imeendelea kufuatilia magonjwa haya 14 na matukio hatarishi kwa afya kutoka kwenye mikoa yote 26 nchini. Na habari njema, katika mwezi Septemba ni ugonjwa wa homa ya dengi na surua tu ndiyo magonjwa ya milipuko yaliyotokea hapa nchini. Kwa hiyo kwa mwezi Septemba, kati ya magonjwa 14, taarifa zetu, mfumo wetu wa kukusanya taarifa za magonjwa, tumeweza kupata milipuko ya magonjwa mawili tu, ugonjwa wa dengi pamoja na surua. Tukiangalia mwenendo wa homa ya dengi nchini kwa kipindi cha Septemba, tuliweza kuthibitisha uwepo wa wagonjwa 10 kuwa na homa ya dengi, lakini hakukuwa na kifo chochote. Wagonjwa hawa walitolewa taarifa kutoka mikoa miwili ambayo ni Dar es Salaam, walikuwa na wagonjwa 4 kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, profesa yuko hapa, na Tanga kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kulikuwa na wagonjwa 6. Ugonjwa huu umeendelea kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa nchini na umeendelea kupungua mwezi hadi mwezi. Tukiangalia takwimu za miezi mitatu, mwezi Julai 2019, Agosti 2019 na Septemba 2019 zimeonyesha kupungua kwa ugonjwa wa homa ya dengi kwa kiasi kikubwa. Mwezi Julai 2019 tulikuwa na wagonjwa waliothibitishwa kuwa na homa ya dengi 732. Mwezi Agosti 2019 tulikuwa na wagonjwa 92 na mwezi ulioisha Septemba tulikuwa na wagonjwa wa homa ya dengi 10. Aidha, tangu mlipuko huu uanze mwezi Januari 2019 hadi kufikia tarehe 30 Septemba 2019 kumekuwa na jumla ya wagonjwa waliohisiwa. Kwenye afya kuna ile kuhisiwa, suspected cases, walikuwa ni 14,369 na kati yao waliothibitishwa kuwa na homa ya dengi ni 6,785 na tuliweza kupata vifo 13. Na katika taarifa ambayo nitaisambaza tumeonyesha idadi ya wagonjwa hawa, lakini kwa ujumla Dar es Salaam ndio imeongeza kuwa na wagonjwa wa homa ya dengi, wao walikuwa na wagonjwa 6,259, Tanga wagonjwa 365, Pwani wagonjwa 115, Morogoro wagonjwa 22, Lindi wagonjwa 8, Arusha wagonjwa 5, Singida wagonjwa 3, Dodoma wagonjwa 3, Ruvuma wagonjwa 2, Kagera wagonjwa 2 na Kilimanjaro mgonjwa mmoja. Na katika kukabiliana na magonjwa yaenezwao na mbu pamoja na wadudu dhurifu, kwa mfano chawa, kunguni, kiroboto, Wizara ilizindua mpango mkakati wa kukabiliana na wadudu dhurifu na mbu, National Vector Control Program wa mwaka 2019 hadi 2023 tarehe 27 Julai 2019 hapa Dar es Salaam. Na uzinduzi huu uliambatana na uzinduzi wa kitaifa wa zoezi la upuliziaji wa dawa kupambana na mbu wa pevu, lakini pia unyunyiziaji wa dawa za kuua viluilui wa mbu waenezao magonjwa kama malaria na dengue. Lakini pia tuliweza kununua dawa za kuangamiza mbu wa pevu pamoja na mashine kubwa 4 za kisasa za kupuliza dawa, fogging machine, ambazo tulizisambaza katika mikoa iliyokuwa na wagonjwa wengi ambayo ni Dar es Salaam, Tanga, lakini na Dodoma kwa sababu ndiyo makao makuu. Na sasa hivi tunategemea kupata mashine nyingine kubwa 4 za kupuliza dawa kwa ajili ya kuua mbu, tutazisambaza katika mikoa mbalimbali. Lakini mikoa hii pia Dar es Salaam, Dodoma na Tanga imefanya uzinduzi wa mkakati wa kudhibiti mbu na wadudu wadhurifu pamoja na kuendesha zoezi la kuangamiza mbu. Na hatua hii ndio maana imesaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa homa ya dengi nchini. Kama tulivyoeleza, tumetoka kwenye wagonjwa 732 mwezi Julai, mwezi Septemba tuna wagonjwa 10, na ni matumaini yetu kwamba tutaweza kutokomeza homa ya dengi nchini Tanzania. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu. Ndugu wanahabari, eneo la pili ambalo nataka kulitolea taarifa ni mwenendo wa ugonjwa wa kipindupindu. Habari njema, ugonjwa wa kipindupindu umedhibitiwa nchini na kwa sasa hatuna kabisa mgonjwa wa kipindupindu. Mara ya mwisho kupata mgonjwa wa kipindupindu nchini Tanzania ilikuwa tarehe 14 mwezi Julai 2019. Na kwa mujibu wa taratibu, ikishapita wiki mbili kama huna kesi 21 days or 14 days? 14 days. Kwa hiyo ikishapita siku 14 na kama huna mgonjwa yote, tuna declare, tunatangaza kwamba hatuna ugonjwa wa kipindupindu nchini. Lakini tukiangalia tarehe 1 Januari hadi Julai 2019 ambapo tulipata taarifa za uwepo wa kipindupindu, kulikuwa na wagonjwa 424 na vifo 8 vinavyotokana na ugonjwa wa kipindupindu. Wizara inaendelea kuchukua hatua za kudhibiti ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na kufuatilia hatua zinazochukuliwa za kuzuia ugonjwa wa kipindupindu na timu za mikoa na halmashauri, ambapo pia tunatoa elimu ya afya kwa wananchi ya namna ya kujikinga kupata ugonjwa huu, lakini pia kufuatilia usafi wa mazingira. Wizara inakamilisha mpango mkakati wa kipindupindu wa mwaka 2019 hadi 2023 ambao utekelezaji wake utajikita katika maeneo yanayotoa wagonjwa mara kwa mara. Tumebainisha kuna hotspot areas, kuna maeneo huwa ndio katika mfumo wetu huu wa kufuatilia magonjwa yameonyesha ndio yanatoa wagonjwa kipindupindu mara kwa mara, ambayo ni Dar es Salaam. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, na Dar es Salaam ni halmashauri zote, Ngorongoro kwa upande wa mkoa wa Arusha, Simanjiro kwa upande wa mkoa wa Manyara, Handeni na Mkinga kwa upande wa mkoa wa Tanga, Kilwa mkoa wa Lindi, Ulanga mkoa wa Morogoro, Mbarali na Chunya mkoa wa Mbeya, Songwe pia inatoa Songwe na Sumbawanga DC kwa mkoa wa Rukwa, Mpanda kwa mkoa wa Katavi, Nyasa kwa mkoa wa Ruvuma na Iringa DC, Iringa Manispaa kwa upande wa Iringa. Na mpango huu unalenga kutokomeza kipindupindu kabisa, na katika mpango huu tumejikita katika kuratibu na ushirikishwaji wa wadau katika ngazi zote katika kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu, kuimarisha ufuatiliaji na upimaji wa wagonjwa, kuimarisha utoaji wa matibabu sahihi na mapema kwa wagonjwa, ushirikishwaji wa jamii katika kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu, kuweka mazingira ya kuwepo kwa maji safi na salama na masuala ya matumizi ya vyoo, na vile vile kuimarisha utoaji wa chanjo kwa maeneo sugu na vigezo vitakavyotumika. Lakini wizara pia tumeendelea kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira yenye kauli mbiu usichukulie poa, nyumba ni choo, ikiwa ni pamoja na mikakati, ikiwa ni moja ya mikakati ya kutokomeza kipindupindu.